Karibu msikilizaji wa Radio 7 leo Jumapili tarehe 4 ya mwezi wa 3 mwaka 2018. Tunaziangazia habari tofauti tofauti ambazo zimetokea wiki nzima kuanzia tarehe 26 mpaka leo ya tarehe 4 ya mwezi wa 3 mwaka 2018. Mimi naitwa Suma Isaac. Tukianza kuziangazia habari kubwa ambazo zimetokea wiki nzima, tunaanza na hukumu ambayo ilitolewa siku ya tarehe 26 ya mwezi wa pili mwaka 2018. Mwanamuziki maarufu wa muziki wa kizazi kipya Joseph Osmund Mbilinyi, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Mbeya mjini kwa sasa, amehukumiwa kifungo cha miezi 5 jela baada ya kupatikana na hatia ya kumkashifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na hukumu hiyo ilitolewa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mbeya na hakimu Michael Mteite. Lakini baada ya kujiridhisha na ushahidi uliotolewa upande wa mashtaka pamoja na Mbilinyi maarufu kwa jina la Sugu, mahakama hiyo pia imemhukumu kifungo cha miezi 5 katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa Emmanuel Masonga kwa kosa hilo hilo la kumkashifu na kumfedhehesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lakini washtakiwa hao wanashutumiwa kutenda kosa la kutoa maneno ya kumfedhehesha Rais Magufuli Disemba 31 katika viwanja vya shule ya msingi Mwenge. Na viongozi mbalimbali wa Chadema walihudhuria hukumu hiyo siku ya tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2018. Tukiachana na hiyo habari ambayo ilitokea Mbeya katika wiki hii, pia kulikuwa na habari ambayo ilitokea kule mkoani Kilimanjaro, ambapo jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro linamshikilia mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Hadija Msangi mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa Mwanzini, kwa tuhuma za kumchinja mtoto wake mwenye umri wa miezi 9 na kitu chenye ncha kali shingoni hadi kufa. Na mtoto aliyeuawa ametambulika kwa jina la Hashimu Msuya, na kwamba mtuhumiwa baada ya kufanya unyama huo aliweka mwili wa mtoto huyo kwenye mfuko wa safeti na kuhifadhi kwenye uvungu wa kitanda chake. Kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro, kamishna msaidizi wa polisi Hamisi Isa alithibitisha kutokea kwa tukio hilo mnamo Februari 26 mwaka huu majira ya saa 10 kamili jioni katika kata ya Msangeni wilayani Mwanga, na kwamba tayari uchunguzi wa kidaktari umefanyika. Hiyo ni habari ambayo ilitokea kule mkoani Kilimanjaro. Pia kulikuwa na taarifa kuhusiana na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan baada ya kutoa msaada kwa Bi Sidonia Ntibashigwa ambaye pia anafahamika kama Mama Sofia, mkazi wa machimbo ya zamani Salasala Mbuyuni. Mama Samia alimpatia kiti cha magurudumu, ile wheelchair, Mama Sofia ambaye alipata ajali ya kugongwa na roli tarehe 28 Mei 2016 Mbuyuni Salasala jijini Dar es Salaam. Akizungumza wakati wa kumkabidhi kiti hicho, msaidizi wa makamu wa rais siasa ndugu Nehemia Mandia alisema Mheshimiwa makamu wa rais aliguswa na suala la Mama Sofia sana baada ya kuangalia katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, vile vile katika vyombo tofauti tofauti vya habari, na akafikia hatua ya kumkabidhi kiti cha magurudumu wheelchair ili iweze ikamsaidia katika shughuli ndogo ndogo anazoweza kufanya. Lakini kwa upande wake Mama Sofia alishukuru sana kwa msaada huo wa kiti na kumwomba makamu wa rais aendelee na moyo huo huo kusaidia wananchi wake. Aliongeza pia kwa sasa bado anaendelea na matibabu kwa sababu mguu wake mmoja bado haujawa na nguvu, hivyo hawezi kusimama. Mama huyo mwenye watoto 6 na wajukuu 4 alisema pia bado anahitaji msaada ili aweze kupata matibabu zaidi. Hiyo pia ni miongoni mwa habari kubwa ambayo ilitokea kwa wiki hii. Lakini vile vile tukiangalia katika suala zima la afya, serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imedhamiria kupambana na saratani ya mlango wa kizazi nchini kwa kuwapa kinga wasichana kuanzia umri wa miaka 9 mpaka 14 Ili kuondoa tatizo hilo nchini. Na hayo yalibainishwa na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Ali Mwalimu wakati akifungua mkutano wa wadau wa chanjo ya kukinga saratani ya mlango wa kizazi jijini Dar es Salaam. Nikimnukuu kwa uchache, Waziri Ummy alisema katika kukabiliana na ugonjwa wa saratani, kuimarisha afya ya mwanamke Tanzania pamoja na kupunguza vifo vitokanavyo na saratani, Wizara ya Afya itaanza kutoa chanjo ya kuwakinga wasichana dhidi ya saratani ya mlango wa kizazi mwaka huu, mwisho wa kumnukuu. Hata hivyo, alisema hivi sasa hakuna takwimu za kitaifa ila takwimu toka vituo vya kutolea huduma za afya pamoja na taasisi ya saratani ya Ocean Road kwa mwaka 2016 2017 saratani ya shingo ya kizazi ni asilimia 32.8 huku ikifuatiwa na saratani ya matiti kwa asilimia 12.9. Hiyo pia ni miongoni mwa habari ambayo ilijitokeza kwa wiki hii, na bado tunaendelea kuziangalia habari tofauti tofauti za ndani na nje ya Tanzania. Na sasa hivi basi tupo katika zile habari za ndani ya Tanzania. Katika habari nyingine, serikali yapiga marufuku mashirika kutoa takwimu ambazo hazina uthibitisho wa ofisi ya takwimu. Na hayo basi yalizungumzwa na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango. Amesema Tanzania inakadiriwa kuwa na idadi ya watu wapatao milioni 54.2 huku asilimia 50 wakiwa ni wa umri chini ya miaka 18. Lakini pia Dr. Mpango aliwakumbusha wadau wote wa ndani na nje ya nchi kuwa takwimu za idadi ya watu kwa nchi ya Tanzania ni hizo ambazo alizitangaza na si vinginevyo. Usichukue takwimu ambazo hazijapita katika ofisi ya takwimu ili kujiepusha na matatizo mbalimbali. Katika habari nyingine ambayo ilitokea kwa wiki hii ni kuhusiana na kesi ya matumizi mabaya ya madaraka inayomkabili aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa zamani wa shirika la utangazaji Tanzania TBC Tido Mhando itaanza kusikilizwa Machi 28 mwaka huu, na hatua hiyo inakuja baada ya mtuhumiwa huyo Februari 28 kusomewa maelezo ya awali PH katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Victoria Nongwa. Kabla ya kusomewa PH, Mhando alikumbushwa mashtaka yake yanayomkabili na wakili wa serikali Dismas Mganyizi. Katika maelezo hayo ya awali, Tido alikubali maelezo yake binafsi ya kwamba alikuwa mkurugenzi mkuu wa TBC mwaka 2006 hadi 2010 na kuwa alikuwa msimamizi katika shughuli za TBC lakini sio kwa shughuli zote. Lakini pia alikubali kutoa maelezo katika taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, lakini hakiri na kuwa alifikishwa mahakamani Januari 26 mwaka 2018. Aidha, Mhando alikana mashtaka yote yanayomkabili. Kesi hiyo itaanza kusikilizwa kwa upande wa mashtaka kuleta mashahidi wao Machi 28 mwaka 2018. Tujikumbushe, Mhando anashtakiwa na mashtaka manne ya kutumia madaraka vibaya na moja la kuisababishia serikali hasara ya shilingi milioni 887.1. Inadaiwa kuwa Juni 16 mwaka 2008 akiwa Dubai, Umoja wa Falme za Kiarabu, Mhando ambaye alikuwa mkurugenzi wa TBC kwa kipindi hicho, kwa maksudi alitumia madaraka yake vibaya kwa kusaini mkataba wa kuendesha na utangazaji wa vipindi vya television kati ya TBC na Channel 2 Group Corporation BV1 bila ya kupitisha zabuni, kitu ambacho ni kinyume na sheria ya manunuzi na kuinufaisha BV1. Lakini pia tukiendelea na matukio tofauti tofauti, habari mbalimbali ambazo zimetokea kwa wiki hii, tunajua kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa alikuwa katika ziara yake ya kusini kule. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliwataka viongozi wa halmashauri ya wilaya ya Tandahimba kuhakikisha inadhibiti ongezeko la mimba kwa watoto wa shule. Aliyasema hayo Jumatano Februari 28, 2018 wakati akizungumza na watumishi na madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Tandahimba. Waziri Mkuu alisema ni lazima viongozi hao wasimamie nidhamu kwa kuwalinda watoto wa kike katika wilaya hiyo wasipate mimba ili waendelee na masomo. Kwa nini kila mwaka mimba Tandahimba, aliuliza Waziri Mkuu, zinaongezeka? Viongozi simamieni utekelezaji wa sheria kwa kuwachukulia hatua wote waliowapa mimba wanafunzi. Lakini amesema lazima wahusika wote wakamatwe na kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria kwa sababu wanaharibu elimu ya watoto wa kike, jambo ambalo si zuri. Waziri Mkuu ametolea mfano mwaka 2015 wanafunzi 10 walipata mimba, mwaka 2016 waliopata mimba walikuwa 20, mwaka 2016 waliopata mimba walikuwa 20 na mwaka 2018 waliongezeka na kufikia 57. Tunaona hapa tofauti, yani kila mwaka idadi inazidi kuongezeka. Hiyo ni habari kutoka kule Tandahimba mkoani Lindi. Tukisalia huko huko kwenye ziara ya Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, akiwa bado katika ziara, serikali ilipeleka shilingi bilioni 1.92 katika halmashauri ya mji wa Nanyamba wilayani Mtwara kwa ajili ya ujenzi na uboreshaji wa vituo vya afya. Na hayo yalibainika Jumatano Februari 28, 2018 wakati Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alipozungumza na wakazi wa halmashauri hiyo wakati wa ziara yake. Waziri Mkuu ambaye yuko mkoani Mtwara kwa ziara ya kikazi alisema fedha hizo zilitolewa na serikali ili kuimarisha upatikanaji wa huduma za afya kwa wananchi. Alisema jumla ya shilingi bilioni 1.2 imetolewa kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya cha kwenye kata ya Njengwa. Aliwasisitiza watekelezaji kutobadilisha matumizi ya fedha hizo. Na waziri mkuu alisema ujenzi huo utahusisha chumba cha upasuaji, maabara, chumba cha kujifungulia, jengo la mama na mtoto na wodi ya wanawake na wanaume, eneo la kuchomea taka na chumba cha kuhifadhia maiti. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa habari ambazo zilijitokeza katika ziara ya Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa katika mikoa ya huko kusini. Habari nyingine ambayo iligusa watu wengi ni kuhusiana ni kutokea kule katika wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza, ni wale watoto wanne wa familia moja ambao wamefariki dunia kwa kuteketea kwa moto walipokuwa wamelala chumbani katika mtaa wa Geita Road mjini Sengerema. Na akizungumzia tukio hilo, mkuu wa wilaya ya Sengerema Emmanuel Kipole alisema tukio hilo lilitokea saa 5 kamili usiku Februari 28, na aliwataja watoto hao kuwa ni Lydia Elias mwenye umri wa miaka 10, Modesta Elias mwenye umri wa miaka 9, Steven Deogratias mwenye umri wa miaka 9 na Kizengela Elias mwenye umri wa miaka 8. Lakini vilevile mkuu wa wilaya alibainisha kuwa wakati moto huo uliotokana na mshumaa kushika chandarua na kuunguza godoro waliokuwa wamelalia, mama wa hao watoto alikuwa amelala kwenye nyumba nyingine ya familia hiyo, na watoto wote walikuwa ni wanafunzi wa shule ya msingi Pambalu. Walizikwa siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 3 mwaka huu 2018. Mmoja wa majirani wa familia hiyo, Amas Juma, aliwataka wazazi kuwa makini wanapolazimika kuwawashia watoto mishumaa kwa kuhakikisha inazimwa kabla ya kulala. Na kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi alisema wanaendelea na uchunguzi kuhusu tukio hilo na kutoa wito kwa wazazi na walezi kuchukua tahadhari watoto wanapobaki wenyewe nyumbani. Hiyo pia ni moja ya habari ambayo ilikuwa ni ya masikitiko iliyotokea wiki hii, watoto hao wa familia moja kufariki dunia wakati wamelala kwa kuteketea kwa moto. Tujikumbushe yule mwandishi wa habari wa gazeti la Mwananchi Azory Gwanda ambaye sasa takribani zaidi ya siku 100 bado hajulikani alipo. Siku ya 100 tangu kutoweka kwa mwandishi wa gazeti la Mwananchi mkoa wa Pwani Azory Gwanda, mkurugenzi wa kampuni ya Mwananchi wanaochapisha gazeti hilo Francis Nanai alisema bado wana imani na kuwa Azory atarudishwa akiwa hai na mwenye afya njema, na waliomchukua nyumbani kwake mwishoni mwa mwaka 2017. Na kampuni hiyo kutokana na kutoweka kwa mwandishi wao, basi ilisema watawasomesha watoto wa mwandishi huyo, watawakatia bima ya afya, watawapatia huduma za chakula na mahitaji mengine muhimu mpaka mke wa Azory Bi Anna Pinoni atakapokuwa na uwezo wa kuihudumia familia peke yake, ambapo pia atapatiwa mtaji wa biashara yoyote atakayotaka kufanya. Hiyo pia ni miongoni mwa habari ambayo ilikuwa imetokea kwa wiki hii. Lakini kampuni ya Mwananchi Limited haikuishia hapo, iliomba pia wadau mbalimbali kujitokeza kumsaidia mke wa Azory Gwanda na watoto wake wadogo wawili kutokana na kutopatikana kwa baba yao kwa siku 100. Na namba ya kutuma mchango au kuchangia ni 17 33 33. Bado tupo kuziangazia zile habari tofauti tofauti ambazo zilikuwa zimetokea Kuanzia Februari 26 mpaka leo Machi 4 mwaka 2018. Msikilizaji wa Radio 7, bado tunaendelea kuziangazia taarifa mbalimbali ambazo zilitokea wiki nzima. Kule Serengeti, Sergeant Bernard Mkulula mwenye umri wa miaka 50 wa kituo cha polisi Mugumu wilayani Serengeti Mara alifariki dunia baada ya kujirusha kupitia dirishani alipokuwa kwenye gari akiwapeleka mahabusu mahakamani. Tukio hilo lilizua gumzo mjini Mugumu ambalo lilitokea majira ya saa 3:30 asubuhi tarehe 28 ya mwezi wa pili, wakati askari huyo akiwa katika lori akiwasindikiza mahabusu mahakamani. Baada ya tukio hilo, mmoja wa askari wenzake ambaye aliomba jina lake lihifadhiwe kwa kuwa si msemaji, alisema Mkulula alikuwa akilalamika masuala kadhaa ya kifamilia. Nikimnukuu kwa uchache, anasema wakati tuko njiani kwenda mahakamani alijiapiza kuwa leo lazima afe. Kweli amefariki kwa kujiua kwa kujirusha kwenye tairi la gari la polisi, alisema askari huyo ambaye alishuhudia tukio hilo. Katibu wa hospitali teule ya Nyerere Mbona Kazare alisema askari huyo alifariki dunia wakati akipatiwa matibabu. Alisema alifikishwa hospitalini hapo akiwa mahututi. Na mkuu wa wilaya ya Serengeti Nurdin Babu, ambaye ni kati ya watu waliofika hospitali ya Nyerere kufuatilia suala hilo, aliwataka askari na wananchi kutumia njia sahihi ikiwemo majadiliano au hatua za kisheria kutatua changamoto ambazo zinawakabili hususani katika ngazi ya familia. Kuna taarifa nyingine kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania iliyopo chini ya Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano nchini Tanzania imewatahadharisha wananchi kuwepo kwa hali mbaya ya hewa katika maeneo yote ya pwani kuanzia jana usiku tarehe 3 Machi. Haya yalibainishwa na taarifa zilizotolewa na mamlaka hiyo na kudai kutakuwepo na vipindi vya mvua kubwa ambazo zinatarajiwa kunyesha katika baadhi ya maeneo ya mikoa ya Kagera, Geita, Shinyanga, Mwanza, Mara, Simiyu, Kilimanjaro, Arusha, Manyara, Morogoro, Dar es Salaam, Pwani, Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Mbali na hilo, mamlaka ya hali ya hewa imesema kutakuwepo na upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayozidi mita 2 ambayo yanatarajiwa katika ukanda wa pwani. Kwa hiyo tunakumbushana kwa wale watu ambao wanaishi mabondeni wanaweza wakachukua tahadhari, au wale ambao wanasafiri kwa usafiri wa anga, usafiri wa maji pia wanaweza wakachukua tahadhari kuhusiana na hili lililotolewa. Kuna taarifa nyingine kuhusiana na jumuiya ya taasisi ya vyuo vya elimu ya juu nchini TAHLISO. Wameonya vikundi vilivyojitokeza na kuwasemea wanafunzi wa vyuo hivyo katika sakata la kifo cha mwanafunzi wa NIT Aquilina Aquilin kilichotokea Februari 16 mwaka huu, na kuwataka wanasia kuchunga kauli zao ili kulinda amani ya nchi. Mwenyekiti wa TAHLISO George Mnali amesema kuwa wao ndio wana jukumu la kuwasemea wanafunzi wa elimu ya juu nchini. Hivyo vikundi vinavyofanya hivyo vitaleta mkanganyiko kwa wanafunzi ambao unaweza kuvuruga amani ya nchi. Na amesema kuwa vikundi hivyo vinapaswa kuacha vyombo vya ulinzi na usalama vifanye kazi yake kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyoagiza, na wakiendelea watawachukulia hatua. Hizo pia ni baadhi ya habari ambazo zilitokea kwa wiki nzima. Kuna mgonjwa ambaye alipasuliwa kimakosa katika hospitali ya taifa ya Kenyatta, na afisa mkuu mtendaji wa hospitali ya taifa ya Kenyatta nchini Kenya ametumwa kwenye likizo ya lazima baada ya mgonjwa ambaye hakufaa kufanyiwa upasuaji wa ubongo kufanyiwa upasuaji huo katika hospitali hiyo. Hatua ya kumtuma Lili Korosi kwenye likizo ya lazima imetangazwa na waziri wa afya Sikit Kariuki, ambaye amesema hatua hiyo inakusudiwa kupisha uchunguzi. Kisa hicho ambacho kiliwashangaza wengi kilitokea katika hospitali hiyo wiki iliyopita, na taarifa ya Bi Karosi iliyotolewa Alhamisi ya wiki hii ilisema maafisa wanne wa matibabu walikuwa wamesimamishwa kazi, akiwemo msimamizi wa sajili ya watu wanaofanyiwa upasuaji wa ubongo. Wengine ni muuguzi aliyekuwa akisimamia wodi, muuguzi wa kuwapokea wagonjwa kwenye chumba cha kufanyia upasuaji na afisa wa kuwatia ganzi wagonjwa. Lakini Bi Karosi alisema kupitia taarifa kwamba kosa hilo lilitokea pale mkanganyiko ulipotokea kuhusu wagonjwa wawili waliokuwa hawajitambui. Kwa hiyo hiyo ni moja pia ya tukio ambalo lilikuwa limetokea kule nchini Kenya kuhusiana na mgonjwa kupasuliwa ubongo kimakosa katika chumba cha upasuaji. Kuna taarifa nyingine pia ya kimataifa kabla hatujaenda kwenye michezo na burudani. Kuna mwanaume mmoja amejipiga risasi na kujiua nje ya ikulu ya Marekani ya White House mjini Washington, kikosi cha kumlinda rais kimesema. Kikosi hicho kilisema kuwa mwanamume huyo aliyekaribia ua unaozunguka ikulu katika barabara ya Pennsylvania kabla ya kuchomoa bunduki na kujipiga risasi mara kadhaa. Hakuna mtu aliyejeruhiwa kutokana na tukio hilo, polisi wamesema. Lakini Rais Donald Trump hakuwa ndani ya ikulu na mwanaume huyo alikuwa kwenye watu wengi wakati akijipiga risasi, kulingana na wale walioshuhudia. Video iliyochapishwa kwenye mtandao wa Twitter inaonyesha watu wengi wakikimbia kutoka katika eneo hilo. Hiyo pia ilikuwa ni habari ambayo imetokea katika wiki hii. Lakini pia kulikuwa na ile taarifa kuhusiana na mwanafunzi wa Tanzania aliyekuwa akisoma nchini Afrika Kusini kuuawa kikatili. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mindi Kasiga, alisema wizara inafanya mawasiliano na ubalozi wa Tanzania nchini Afrika Kusini ili kubaini undani wa suala hilo. Alisema wizara inafuatilia kujua chuo alichokuwa akisoma siku ya tukio hilo na masuala yote muhimu kuhusiana na kifo hicho. Kulikuwa na taarifa iliyokuwa ikizunguka kwenye mitandao ya kijamii ikieleza kuwa Mtanzania ameuawa kikatili nchini Afrika Kusini. Taarifa hizo zilidai kuwa mwanafunzi aliyejulikana kwa jina la Baraka Nafari aliyekuwa akichukua shahada ya uzamivu PhD katika chuo kikuu cha Johannesburg UJ aliuawa mapema Ijumaa Februari 23 mwaka huu kwa kugongwa na gari mara mbili na kubamizwa kwenye ukuta na baadaye kushambuliwa na visu. Lakini kwa mujibu wa habari hizo za mtandao, kamera ya usalama za CCTV za chuo hicho zilionyesha Baraka na mwanafunzi mwenzake wakikimbia kujiokoa wakati wanaume wawili kwenye teksi wakiwaandama. Pia kamera hiyo iliendelea kumuonesha dereva wa taksi akimgonga kwa makusudi mwanafunzi huyo na kumuua. Taarifa hizo zimeongeza kuwa dereva wa gari hilo alikamatwa na polisi kwa kuendesha bila leseni, lakini baadaye aliachiwa huru bila kufunguliwa mashtaka yoyote. Kwa hiyo hiyo pia ni habari ambayo ilikuwa inazungumziwa sana, gumzo sana, kutokana na huyo mwanafunzi ambaye aliuawa kule nchini Afrika ya Kusini. Msikilizaji wa Radio 7, bado una nafasi kubwa ya kuendelea kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Radio 7 TZ, lakini vile vile kutufuata kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Kote huko tunatumia jina la Radio 7. Usisahau pia kudownload application yetu ya Radio 7 TZ. Nenda Google Play Store, search Radio 7 TZ, pakua ili upate kusikiliza habari na matukio mbalimbali kupitia simu ya mkononi. Vile vile usisahau kutembelea website yetu ambayo ni www.radio7.co.tz. Sasa katika kumaliza zile habari kubwa ambazo zilitokea kwa wiki nzima, hebu tumalizie kwa upande wa michezo na burudani. Katika wiki hii vitu gani ambavyo vilikuwa vimetokea? Kubwa zaidi kutoka hapa nchini Tanzania katika swala zima la burudani ni kuhusiana na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ilipokea orodha ya nyimbo zisizokuwa na maadili kutoka Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Nyimbo hizo zilitolewa na wasanii wa muziki wa kizazi kipya na kusambazwa katika vyombo mbalimbali vya utangazaji na mitandao ya kijamii. Sasa nyimbo hizo zina maudhui ambayo ni kinyume na maadili na kanuni ya huduma za utangazaji, maudhui ya mwaka 2005. Na baadhi ya nyimbo ambazo zilikuwa zimetajwa ni za mwanamuziki Diamond Platnumz ambayo ni Wakawaka pamoja na Hallelujah, lakini kuna wimbo wa mwanamuziki Lakini kuna wimbo wa mwanamuziki Roma pamoja na Stamina unafahamika kwa jina la Kibamia, Pale Kati Patamu ya Nay wa Mitego, lakini Hainaga Ushemeji ya Manifongo, I'm Sorry JK ya Nikki Mbishi, Chura ya Snura, Tema Mate Tuwachape ya Medi, Uzuri Wako ya kwake Juksi, na Mpapapa ya Gigimane na Mpaga, wimbo wa Barnaba, Maku ya Nay wa Mitego na Nimevurugwa ya kwake Snura. Lakini kutokana na orodha hiyo pia naibu waziri wa habari, sanaa, michezo na utamaduni Juliana Shonza alienda mbali zaidi na kumfungia mwanamuziki Roma Mkatoliki kutojihusisha na kazi za muziki kwa kipindi cha miezi 6. Kwa hiyo hiyo pia ni habari ambayo ilikuwa imetokea kwa wiki hii na ikawa gumzo sana. Kuna watu wengi walizungumza kuhusiana na hiyo, kuhusiana pia na adhabu ambayo alikuwa amepewa mwanamuziki Roma Mkatoliki kwa ajili ya kufungiwa kufanya mziki ndani ya miezi 6. Tukisalia pia katika burudani, kwa wiki hii ilitokea ile kampuni ya Rino International, tunajua ndo walikuwa waandaaji wakubwa wa Miss Tanzania hapa nchini, ilitangaza rasmi kuachana na usimamizi wa mashindano ya urembo nchini, na badala yake nafasi hiyo ilichukuliwa na kampuni ya The Look Company Limited iliyo chini ya aliyekuwa mshindi wa mashindano hayo mwaka 1998 Basila Mwanukuzi. Kwa hiyo hiyo pia ni habari ambayo ilikuwa imetokea katika swala zima la sekta ya burudani. Tukiangalia kwa upande wa habari za michezo, Simba ilishindwa kupata ushindi kwa Stand United baada ya kulazimika sare ya kufungana 3-3 kwenye mchezo wa ligi kuu uliochezwa uwanja wa Taifa siku ya Ijumaa ya tarehe 2 ya mwezi wa 3 mwaka 2018. Na Asante Kwasi alifunga bao la kwanza katika mchezo huo, lakini Mavugo akafunga goli la pili na kuondoa ukame wa kutofunga waliodumu nao kwa muda mrefu. Stand United wakiwa chini kwa tofauti ya goli 2-0 wakapambana na kusawazisha magoli yote kabla ya kwenda mapumziko. Magoli yao yalifungwa na Tarek Saif pamoja na Aaron Lulambo. Simba wakafunga goli la tatu kupitia kwa Nicolas Gian, lakini muda mfupi baadaye Birigimama Bryce alisawazishia Stand United na kufanya watoke 3-3. Mechi ya kwanza Simba imeruhusu magoli mengi matatu katika mchezo mmoja. Kabla ya mchezo dhidi ya Stand ilikuwa haijaruhusu magoli zaidi ya mawili. Timu ambayo iliifunga Simba magoli mengi yaliishia mawili. Tukio lingine ambalo lilitokea kwa upande wa michezo ni kuhusiana na wale watu wawili ambao wamekamatwa na kufunga jela baada ya kumchezea rafu rais wa Burundi Pierre Nkurunziza katika mchezo wa kirafiki uliokuwa dhidi ya timu yake na wapinzani. Nkurunziza ambaye alikuwa na kikosi chake cha Haleluya FC Februari 3, 2018 walikuwa wakicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Kimbere FC iliyoko kaskazini mwa nchi hiyo ya Burundi. Katika mchezo huo Kiremba FC ilikuwa na wachezaji ambao baadhi ni wakimbizi kutoka Kongo waliokuwa hawajui kama wanacheza na rais wa Burundi, hivyo walikuwa wakimchezea rafu kila muda. Kitendo cha kumchezea rafu rais huyo kilichukuliwa kama njama za kutaka kuhatarisha afya ya Rais Nkurunziza, hivyo serikali ikachukua maamuzi ya kuwafunga jela. Hiyo pia ni moja ya habari ambazo zilizungumziwa sana hususan katika mitandao ya kijamii. Mpaka kufika hapo mi sina la ziada. Panapo majaliwa basi tukutane tena kwa wiki ijayo kuziangazia zile habari tofauti tofauti ambazo zimetokea kwa wiki nzima. Lakini usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Radio 7 TZ, lakini vile vile kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa kusearch Radio 7. Vile vile usisahau kudownload application yetu ya Radio 7 TZ kupitia Google Play Store pamoja na kutembelea website yetu ambayo ni www.radio7.co.tz.